Mafanikio. Kubali kufungua moyo wako, hata kama ulipitia magumu ya namna gani, mpaka moyo wako kazimia, lakini leo kwa upendo wa Jesus Lord anakuambia umlilie yeye ili amshe roho yako, na roho yako ikiamshwa lazima utafanya mambo makubwa. Sasa ni wakati umefika, kazi ni kwako, weka imani kwa Jesus Lord. Ukimwamini kwamba ana uwezo wa kukupa mafanikio, ukimwamini kwamba ana uwezo wa kufanya kutoka Israeli, ukiamini Jesus Lord ana uwezo wa kukupa mama kazi nzuri. Kama unaamini, punga mikono yako juu namna hii. Haleluya. Tunaambiwa hii ni nguvu ya Mungu. Haleluya. Roho ya Zerubabeli. Hii ni nguvu ya Mungu inayofanya kazi kuamsha roho ya mtu kufanya makubwa. Ina maana yako mambo makubwa yanashindwa kufanyika nayo kwa sababu roho yako ilizimia kwa kupitia yale magumu. Haleluya. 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 Yapo mambo nawaza kutaka kufanya, tena ni mambo mazuri ya kuleta maendeleo ndani ya familia, lakini hayaonekani. Unapanga vizuri inapotea, unapanga vizuri inayeyuka. Haleluya. Kumbe kuna mgandamizo wa kichawi, moyo wako kazimia, mambo yanapeperuka, unataka kufanya vinayeyuka, kwa sababu moyo wako ulizimia kwa magumu, na shetani akatega mtego akakukandamiza. Leo anatoka, moyo wako unaamshwa na yale yote uliyopanga kuyafanya ili ulete maendeleo ndani ya familia, na utaenda kuyafanya na yatasonga mbele, na familia yako itakuwa na mafanikio. Familia yako itakuwa na mafanikio, mtaishi maisha mazuri. Cha msingi, weka imani yako kwa Yesu Kristo ndiye Yehova aliye ndani ya Baba mzee wa Yesu. Amini kabisa Yesu Kristo ndiye Yehova ambaye ni Jesus Lord aliye ndani ya Baba mzee wa Yesu. Huyu Yesu ni mwenye uwezo mkubwa wa kufanya wewe uwe na baraka za kutisha.